Naona kwa sasa hivi masoko sio tatizo, ila upatikanaji wa bidhaa ndio ulikuwa na suasua kidogo, lakini tangu mwaka jana na huu tunavyoendelea, ukusanyaji unakuwepo mzuri kuliko muda uliopita, kwa sababu pale wanunuzi binafsi walikuwa wengi, kwa hiyo wengine natoroshwa inaondoka, kwa hiyo tunapata kidogo.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo kahawa inayokuwa inapatikana haiwezi kukidhi mahitaji ya union, kahawa nyingine inakuwa imeshaondoka.
Mm. Wakulima wa KCU wao wanawezeshaje mitaji yao hasa katika uzalishaji, wanaipatia wapi?
Tuna miradi ya organic coffee au mambo ya organic agriculture, kwa maana ya kutotumia kemikali.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa kwenye vyama vile ambavyo vina miradi ya organic vinamfikia mkulima, wakulima wao ambao ni wanachama na wamekuwa registered, wanatembelewa au wanapata advice 100%.
Mm. Okay.
Kama una watu 500 au 700 lazima uwatembelee kwa mwaka huo.
Mm.
Kusema kwamba urudie watembelee tena mara ya pili kwa 100% haitawezekana, mwaka utazidi.
Mm.
Kwa hiyo unarudia mara ya pili kwa 30% kusudi au wachache tutakaowapitia 30% wataendelea kutoa taarifa kwa wenzao.
Mm.
Ile mara ya kwanza unawaambia wote, ya pili wanapeana taarifa kulingana na hao wachache ambao umewafundisha.
Mm. Lakini na fedha kwa ajili ya pembejeo au madawa wanazipatiaga wapi? Ni changamoto au sio changamoto kwa wakulima?
Sasa sisi kwa Kagera madawa hayo na kemikali na mbolea ilishakuwa tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi si watumiaji.
Sasa hata kama sio tatizo labda kwenye uzalishaji, wewe kwa uzoefu wako, wakulima wanapopata fedha wanaweza kuziwekeza vizuri zaidi kwenye kuongeza tija yao, au wewe kwa maoni yako umeonaje?
Inapaswa warudishe shambani kwa ajili ya msimu unaofuata.
Mm. Mm.
Unajua msimu ujao inabidi uandalie unapomaliza au unauandaa kwa ajili ya msimu ujao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walio wengi, wengine wananunua mbolea, wengine wamefuga kwa ajili ya kuendeleza mashamba yao.
Okay.